Twende kwenye taarifa nyingine. Kule Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jana tuliulizana hapa kuna nini, kimemsimamisha kanda ya kati pale kimemsimamisha uongozi katibu wa Chadema mkoa wa Morogoro Barnabas Okola kuanzia Julai 9 jana 2026 kwa tuhuma za kukiuka maadili ya viongozi na katiba ya chama. Kwa mujibu wa taarifa ya katibu kanda ya kati Ashura Mashaka, Masudi Okola anatuhumiwa kufanya mkutano na waandishi wa habari na kutoa matamko yanayodaiwa kwenda kinyume na maadili ya chama yakimhusu makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche. Jana nilimwambia mtu mmoja kwamba unaweza ukawa unafanya kitu sahihi kabisa, lakini ukawa haupo kwenye utaratibu.
Ni kweli.
Unaelewa? Yaani unaweza ukaja asubuhi hapa.
Ni sahihi.
Sinatakiwa uje asubuhi kazini hapa. Ukaja vizuri kazini asubuhi hapa. Lakini kumbe haukutakiwa kuingia huko studio kwanza.
Sahihi.
Ulitakiwa upewe maelekezo. Wewe ukaingia.
Sahihi.
Upo sahihi kabisa kwamba umekuja kazini umewahi vizuri, lakini haukuruhusiwa kuingia.
Sahihi.
Ukawa haupo sahihi.
Yeah.
Sasa huyu bwana video yake iliyopita juzi aliongea na waandishi wa habari, akawa anashauri kwamba kwenye hiki chama kuna tuhuma zinapita huko mtandaoni, kila mtu anaziona, sio vyema kuendelea kuziacha zikae hewani.
Okay. Okay.
Kama chama tuanze kujichunguza. Jambo la msingi kabisa kwamba tuanze kujichunguza kama chama, tuanze kuona hizi tuhuma zina ukweli gani, zina uongo gani.
Ni sahihi.
Yeye alioji hivyo akaishia hapo.
Ndio.
Chama kimempiga bani kwamba bwana wewe, ili tamko chama kimekuagiza, wewe umetoa kama nani? Unamtuhumu mtu mmoja.
Katika vyama vya siasa kuna taratibu za kuwasiliana. Kuna idara za mawasiliano. Nafikiri huyu bwana kwa ufikiri wangu ni kada mkubwa tu, mkongwe.
Mwenyekiti wa
Mwenye cheo cha mwenyekiti anafahamu kwamba kuna njia za kuwasilisha hoja mbalimbali kwa faida ya afya za chama.
ni katibu wa Chadema mkoa wa Morogoro.
Sasa kama ni katibu tena mtendaji, mtunza taarifa, alikuwa na uwezo wa kuandika minute au akaandika dokezo akawasilisha kwenye chama, kwa sababu huyu kwanza ndiye mbeba, katibu ndiyo mbeba ajenda zote za kikao.
Akawasilisha kwenye chama. Kwa hiyo anajua nini kinaendelea.
Kwa hiyo anajua kwamba ajenda, anajua kinachoendelea kwa sababu yeye ndiye mpokea ajenda zote, anaziweka katika utaratibu wa kwenda kuzungumzwa moja baada ya nyingine. Kwa nini katika ajenda hizo anazopokea hii katika siku za karibuni isingekuwa moja ya
Akaenda kuibukia kwa waandishi wa habari.
akaenda kuibukia kwa waandishi wa habari ambao sio sehemu ya chama chenyewe, lakini pia tayari jambo lilishakuwa katika mazingira ambayo sasa haliwezi kujadilika katika utaratibu wa kuja na tamko la pamoja au pengine kushauriana ndani kwa ndani, kwa sababu masuala kama haya kama ni ya kimaadili pengine yanahitajika.
Katiba ya Chadema ukiisoma iko wazi kabisa kuhusu usaliti au kutuhumu viongozi bila kufuata vikao vya chama. Katiba hiyo inaelekeza kwamba ukiwa kuna changamoto yoyote, vikao ndio vinaweza vikakujibu majibu yote, sio nje, yani sio kwenda kuwasimulia wananchi.
Mimi nilitaraji katika maelezo hayo uliyosoma, pengine wakati anahojiwa na waandishi angehusisha neno kama nilijaribu kufanya hii kama miongoni mwa ajenda katika siku za karibuni, lakini
Yeah. Ajitokeza akashauri. Ajitokeza tu akashauri.
ikaishia kutupiliwa nje. Sasa tumeamua kuzungumza hivi.
Chama kimesema amepewa siku 14 kuwasilisha utetezi wake, huku akizuiwa kutekeleza majukumu yoyote ya uongozi hadi mchakato wa kinidhamu utakapokamilika.
Bwana Katibu, we kwa nini utoke nje uzungumze wakati ndani bado haujawasilisha hii kwenye meza mkajadili pamoja?
Katibu kayakanyaga.
Katibu umeyakanyaga bwana.
Tarudi hapa kwenye la kuzungumza mengine baada ya katibu kuyakanyaga Chadema huko.
Katibu.
Subiri kidogo.
Kama hata miaka miwili mpaka nishakata tamaa.
Miaka miwili.
Billnass.
Billnass, Nenga, Mafioso.
Wizi njoo na wewe.
Bana.
Mafioso ilikuwaje? Unajua sana game inakuhitaji. Ndio maana Nakwambia hawakuonyeshi.
Yeye ndo alikuwa anakuambia hivyo.
Game inakuhitaji sana. Mimi nakuhitaji wewe kwenye project yangu, sio game.
Bana,
Game inatuhitaji sote kwa sababu sote ni wasanii.
For sure.
Yeah.
Lakini Nenga bwana na kama generation ya sasa ilibidi ndo awe ana link sana nayo kwa sababu ndo nyinyi ndo type yake, yani wanaye inabidi wawe.
Sasa unajua tunakuja kujifunza kwamba kila mtu unajua anakuwa na kitu chake. Huenda kama yeye ana mapito yake ambayo amepitia, so anajaribu kutengeneza nafasi yake kama yeye, hatujui, lakini kiukweli game inahitaji ushirikiano zaidi.
Sure.
PZMP sikiza, naanza kuchana kwenye mdundo na teleza hii habari kwa wale wote ambao wananibeza, wanaosema kwamba mimi sijini siwezi, sina uwezo. Ngwea kweli vingi livifanya, lakini kwa panda freestyle wanatudanganya. Wanampa cheo cha Mungu ya binadamu, hawajui kwenye hii michezo mimi ni vampire na nyonya damu. So nataka vina kichwani mimi na mafaili, so nataka hip hop sasa ngoja na freestyle. Siku hizi mtani wananiita devil, siku hizi naitwa baba sababu nishafika level. Kuhusu freestyle wanachia kiti changu, sababu kwenye hii michezo nko mimi peke yangu, hakuna aliyefanya kama mimi nilichofanya hapa sasa. Japo ngoya wanamuongelea sana uko kwa vinasa, sawa mebraza na mheshimu sana, lakini kwenye freestyle hapana. Sawa ana hiti ana ngoma kibao, lakini kwenye mitindo huru mimi ndo baba lao, na wenyewe wananijua kama Jundo niko mimi.
Dakika zikiwa ni 22 baada ya saa 12 kamili. Endelea kutuandikia maoni yako kupitia kwenye maeneo yetu tunakopatikana, tukiwa tupo live kabisa kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio.
Ndio.
Bana, nimeona kwenye magazeti mwalimu ajinyonga, mwili wagundulika baada ya siku 18. Hii ni taarifa bana kutokea kule. Hii inatokea wapi? Inatokea wapi? Lakini inaeleza kwamba ni mwalimu ambaye yeye amejinyonga na mwili wake umekutwa.
Mwalimu Mwalimu,
Nataka kuisoma hiyo, nenda kwenye Nipashe pale ukurasa wa 4 wameweka kwa upana kabisa. Lakini pia mengine ambayo yameripotiwa jana, watu 130 wamekamatwa kwa kupanga kuua viongozi na kuchoma shule.
Bwana, wewe unapata ujasiri wapi wa kufikiria kuua viongozi ndugu yangu?
Ya Polisi Tanzania Juni 19, 2026 na Julai 5, 2026 lilitoa taarifa za kujulisha hali ya usalama pamoja na hatua linazochukua kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha nchi inaendelea kuwa shwari ili kuruhusu wananchi waendelee na shughuli zao za kujitafutia riziki katika mazingira ya amani, utulivu na usalama. Leo Julai 9, 2026 pia tungependa kutoa taarifa kuwa hali ya nchi ni shwari. Aidha, tulieleza kuwa tulikuwa tukiendelea kufuatilia kwa karibu sana uhalifu uliokuwa unahamasishwa na wahalifu kupitia mitandao ya kijamii na majukwaa mengine kama vile vikao vya ndani. Vitendo hivi vya kihalifu vilikuwa ni pamoja na kupanga, kutamka, kuandaa na kusambaza taarifa za uchochezi, kuhamasisha watu kushiriki katika vitendo vya kihalifu vikiwemo kuua baadhi ya viongozi na wananchi, kuchoma shule moto, kulipua transfoma za umeme ili nchi iwe gizani, kuharibu na kupora mali za umma na za watu binafsi, sambamba na kuua askari wa vyombo vya ulinzi na usalama ili kupora silaha.
Una uchambuzi? Najua utakuwa nao. Hiyo ni taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime ambaye amesema kundi hilo lilikuwa likiratibu uchochezi na mipango mikakati hatari inayolenga kuvuruga amani na usalama wa taifa ikiwemo mauaji ya viongozi na wananchi mbalimbali. Hiyo ilijiri kuelekea ile Julai 7 nyuma pale. Kamata kamata 130 wamekamatwa na nataraji sasa au tunataraji kuwaona kwenye vyombo vya sheria ikiwa na maana ya mahakamani, ili tuwaone walau kwa sura wenzetu hawa ambao walitaka kutuingiza kwenye matatizo kwa mujibu wa msemaji wa polisi.
Naam. Bwana, Hilo libakie kama taarifa. Taarifa kwa umma.
Taarifa kwa umma.
Kabisa.
Haina shida. Basi haina shida. Bwana kama una maoni.
Hapana, taarifa imejikamilisha yenyewe, inajikamilisha yenyewe, na mara nyingi sana tunaelezwa kwamba masuala ambayo yako katika muktadha wa kisheria
Ile aliko mahakamani.
wanaandaliwa hati za mashtaka hao manake, au upelelezi unaendelea kwa wale ambao baadhi ya mashauri yao yanahitaji upelelezi. Kwa hiyo yako katika mkondo huo huo kuelekea huko. Sasa unaweza ukaongea, kumbe ukajikuta umetoa ushahidi unaoweza kuhitajika katika moja ya mashauri yanayomhusu mmoja wa hawa 130.
Haya bana, sisi tuondoke. Kesi ya Baba Levo inaendelea. Ushahidi. Mimi nimekuwa nikiifuatilia sana kule Kigoma. Na miongoni mwa mashahidi aliyetoa ushahidi wake ni mjumbe wa BAKWATA ambaye amedai kuwa Baba Levo aliwahonga shilingi milioni 3 akaomba kura.
Na walipokea.
Shasikia mtu ameongwa anauliza kupokea cha kupewa. Huo ni ushahidi tu mahakamani.
Kwa nini walipokea?
Ni ushahidi mtu anatoa. Kwa hiyo anaweza baadaye kaja kapingwa pia.
Kwa hiyo alipokea akala, baada ya kula sasa nakuja kutoa ushahidi mahakamani kwamba ilikuwa ni hongo. Wakati unapokea hiyo bwana shahidi.
Ngoja, unahoji mambo ya mahakamani tena. Simesema hapa mambo ya mahakamani.
Basi bwana, ngoja tu.
Haya hoji. Namhoji shahidi.
Basi bwana, ngoja.
Mjumbe wa BAKWATA alichukua mzigo, anasema mimi ushahidi wangu nilichukua milioni 3 na akaniomba kura. Yaani alinipa akaniambia naomba kura. Wewe ungempa kura mtu akikwambia hivyo?
Mimi siwezi kupokea hongo kwanza. Kwa hapana.
Milioni 3 pokei. Imekuja chap bwana cha kupewa hii hapa, kura yako tu muhimu hapa.
Hapana. Ni msimamo wangu lakini.